Wasalimu tena wapendwa kwa jina la Yesu Kristo. Nimekuwa tena hapa mbele yenu nikisema asante kwa kunisikiliza na kuendelea kunifuatilia pia. Leo ninafurahi na namshukuru Mungu kwa sababu amenipa uzima na pia amekupa na wewe uzima pia. Ikiwa tuko hai, mimi na wewe tuko hai, ni kwa sababu Mungu ametaka tuwe wazima siku ya leo. Na kwa hiyo leo niko na neno muhimu sana ambayo ninapenda tuzungumzie. Ni muhimu sana kabisa katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Hili neno litakwenda kukusaidia, litakwenda kunisaidia na mimi pia. Tusikilizane, tufuatane polepole, taratibu tu, tutakwenda kuelewa au utakwenda kujua ninataka kukuambia nini wakati siku ya leo. Kwa hiyo mbele nitakwenda kuzungumza hili neno. Acha kwanza ni tusome neno la Mungu fupi tu katika waraka wa kwanza wa Yohana 4:1. Inasema hivi: wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Wakati nilikuwa nikisoma nikifikiria hili neno, kuna mambo ambayo nilikuwa niliyaona nikapenda tuichangie au tuipartage hii wakati. Wapendwa, kuna mambo mengi sana katika imani au katika kiroho, katika mambo ya ulimwengu wa roho, kuna mambo mengi sana yanajitokeza. Kuna mambo mengi sana yanatokea ambayo yanakwenda kutudevie au kutuderute au kutupeleka pembeni kabisa na mpango wa Mungu au na mambo ya Mungu. Jambo ambalo wengi tunakuwa tunalizarau, lakini liko na maana, lina maana makubwa sana katika imani. Unabii. Kulikuwa manabii wengi sana ambao walipita katika Agano la Kale na katika Agano Jipya pia ni manabii wengi. Ukikumbuka kwamba Yesu alisema eti kutakuwa manabii wengi wa uongo ambao watajitokeza kwa jina lake, wakisema kwa jina lake, lakini watakuwa ni manabii wa uongo. Kipindi Yesu alikuwa alisema hivyo, watu wengi hawakuelewa. Watu wengi hawakuelewa, wakamuuliza maswali. Sasa hao watu tutawajua au tutafahamu namna gani? Yesu akasema mtawajua au mtawatambua kwa matendo yao. Ikiwa Yesu alisema kwamba tutawatambua kwa matendo yao, ni kwa sababu kwa maneno hatuwezi weza kuwatambua, lakini kwa matendo tunaweza kutambua manabii wa uongo na manabii wa Mungu wa ukweli, wa Mungu wa kweli. Sasa kitu ambacho ninataka nikuambie nini au ninataka niende wapi? Nataka nikusikilizishe. Ukiangalia hapo nyuma utaona mambo ambayo yanaendelea hapo, utaona hiyo picha ambayo iko hapo, na nitakwenda kuizungumzia sasa hivi. Na hiyo ndiyo sababu kubwa ambayo ilitumana niongee na wewe jioni ya leo au wakati kama na huu. Kumbe acha kwanza tusikie au tuone kwanza huyo mtu au tusikie yale ambayo yamekwenda kusemewa hapo. Ninaomba wewe na mimi tuungane pamoja, tufanye kama analize kidogo, tuchunguze kidogo hii roho, alafu tuambiane au tuelezane tutembee namna gani katika hii ulimwengu ambayo ishakuwa komplike. Acha tumsikilize kwanza.
Wahenga walisema kwamba kuwa uyaone. Basi hii imetokea huko mjini Abuja nchini Nigeria. Unaambiwa mchungaji wa kanisa la Torch of Recovery Outreach International lililopo mjini Abuja nchini Nigeria amezindua nguo za ndani na sidiria zenye chapa ya picha yake ili kuwasaidia wanawake waseja wanaotaka kuolewa waweze kupata waume. Kwa mujibu wa mchungaji huyu aitwaye Dr. JS Yusuf, anadai kwamba yeye ameagizwa na Mungu kuzindua chupi hizo ambazo ni za baraka ili kufungua milango ya ndoa mwaka huu mpya. Mchungaji Yusuf amedai kwamba nguo hizo za ndani za kike zinaweza pia kuwasaidia wanawake kujikinga na magonjwa, lakini pia kupata bahati njema wakiwa na wanaume. Sasa jambo hilo limezua taharuki kwenye mitandao ya kijamii, Huku kila mtu akiwa anasema lake, wengine wakisema kwamba watumishi siku hizi wengi wao ni waongo, lakini pia wengine wanasema hauwezi kujua bwana, pengine labda ni kweli ameshushiwa maono ili aweze kutengeneza chupi hizo na kuwagaia wanawake ili waweze kuolewa. Na hii
Asante sana kwa kufanya. Nadhani wewe na mimi tumefuata vizuri sana. Wewe na mimi tumefuata vizuri. Mchungaji amezindua. Mchungaji amezindua chupi na sindiria mpya ambazo zina sura yake pale. Ina maana picture ya mchungaji iko kwenye zile chupi na zile sindiria. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kuwasaidia wanawake waseja. Ina maana waselibatere, ili wapate kuolewa na wengine wapate watoto na kadhalika. Ni kama vile ile picha, zile sindiria na chupi mchungaji anazizindua kwa kuziuza kwa waumini, ili yeyote yule atakayevaa apate mume au Mungu atusamehe sana. Mungu atusamehe kabisa. Au ikiwa anatafuta mwanamume apate mwanaume. Swali ya kujiuliza. Ukiangalia hii roho, ulisikia gisi mtangazaji huyu, mtangazaji nampenda sana. Nitakupatia jina lake hapo chini ili upate kujua huyu ni ndugu gani, ndugu wa Tanzania ambaye nilipenda sana kwa jinsi gani alifanya hiyo utafiti. Tufikirie vizuri, tuangalie vizuri, tuchambue hii unabii. Wamoja kwenye mtandao walisema kwamba hauwezi ukajua, wamoja walisema kwamba haya ni mambo ya uongo. Hao Mungu hawezi akafanya hivyo, hayo ni mambo ya uongo. Wengine wakasema kwamba hauwezi ukajua, inawezekana Mungu alimwambia. Sasa mie na wewe leo tuangalie kwanza hiyo kidogo. Mungu alisema kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa inawezekanaje Roho wa Mungu kuliko kukaa ndani yetu aende kaa kwenye chupi au kwenye sindiria? Kwa sababu ukisikiliza, ukifuata maandiko vizuri, tukiomba chochote, Yesu alisema Mathayo 7:7, tukiomba chochote kwa jina la Kristo au kwa jina la Yesu tutapewa. Ina maana ukiwa unatafuta mchumba, ukiomba kwa jina la Kristo utapewa. Lakini huyu yeye ana divert, anasema kwamba ukivaa hiyo chupi, sio kwa kuomba tena, ukivaa hiyo chupi itakusaidia kupata mwanaume. Hiyo iko tofauti gani na irizi? Iko tofauti namna gani kwenda kwenye mganga wa kienyeji alafu anakupatia irizi kwa ajili ya kutafuta nani? Kwa ajili ya kutafuta mchumba. Unavaa na hiyo chupi sio chupi ya kawaida. Nadhani ulifuata vizuri na ulisikia vizuri. Ni chupi ambayo iko na picha ya mchungaji. Iko na picha ya mchungaji. Na hiyo picha ndiyo inapatia mtu bahati. Mambo ya hatari sana wapendwa. Hiyo siyo moja tu. Acha usikie na nyingine hii pia. Sasa wapendwa, tuambizane ukweli. Tuambizane ukweli. Ninajua kwamba ulimwengu haupendi ukweli. Ulimwengu haupendi ukweli. Yesu alisema kwamba ikiwa mimi ulimwengu ulinipenda, na nyinyi pia utawapenda. Na ikiwa ulimwengu umenichukia, na nyinyi pia utawachukia. Ninajua kwamba ulimwengu haupendaki ukweli. Unatafutaka ukweli lakini haupendaki ukweli. Hii inaweza kuwa ni roho wa Mungu alimupatia au ni roho gani? Kwa hiyo nitapenda ikiwa unajibu kamili, udumbukize tu kwenye comments hapo chini, dumbukiza kwenye comments uniambie na mimi pia nielewe hiyo ni roho ya aina gani, kwa sababu tumekwisha kufanya analize pamoja.
Fata huyo mwingine, fata huyo mwingine.
Fast, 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 fast. Let us have enough time.
Huyu ni mchungaji kwa ile kipindi cha hii kipindi ambacho kilipita, kipindi cha mwaka mpya, ile kwa ile manani mkesha wa mwaka mpya. Angalia.
I hope you all know this.
Mwanamke anaogesha wanawake. Oh. Ako anaogesha wanawake, anaogesha wanawake mbele ya umati wa watu
Amen. This something from above. I have been directed to do this direction for you people. I know some people will be sitting at their homes and they will be telling me that this pastor is not from God.